Yes, hii ni JAhctive TV. Asante kwa wewe mwanafamilia, asante kwa kusubscribe channel hii, lakini kama bado hujafanya hivyo, hakikisha una subscribe ili uendelee kuwa miongoni mwa wale ambao wanabahatika kupata taarifa zetu mbalimbali za kimichezo ambazo tunaendelea kuzisogeza hapa katika channel yetu ya JAhctive TV. Bana, karibu tena katika msimu mpya wa ligi kuu ya soka ya kandanda ya NBC, msimu wa 2022-2023 ukianza rasmi hii leo kwa michezo takriban miwili kusakatwa kunako viwanja tofauti, lakini ligi hiyo itaendelea kushika kasi tena siku ya kesho pamoja na Jumatano ya wiki hii, timu sasa zikianza rasmi kuonesha kile ambacho walikifanya kwa msimu ulioishia ama kile ambacho wamekifanya kwenye pre-season kwa ajili ya msimu huu mpya unaoanza. Je, ni maboresho gani ambayo wamefanya? Nini ambacho kimefanyika kwa msimu huu? Basi karibu sana ili uweze kufahamu mengi zaidi ambayo tunakufikishia hapa kama JAhctive TV. Lakini kubwa na la zaidi, mara baada ya msimu wa 2021-2022 kumalizika, kuna timu ambazo zilionekana kuyumbayumba, kuna timu ambazo zilionekana hazikuwa na standard nzuri katika mashindano mbalimbali ikiwemo ligi kuu ya soka ya kandanda ya NBC pamoja na kombe la FA. Lakini pia Young Africans iliweza kumaliza unbeaten mara baada ya kushinda michezo yote bila kupoteza mchezo wowote, wakishinda na kutoa sare. Kwa msimamo wa mwisho ambao ulimalizika mnamo Juni 29 ya mwaka huu hapa kwa msimu ulioishia wa 2021-2022, Young Africans ndiye alikuwa bingwa akiwa na alama 74 mara baada ya kucheza michezo 30, lakini Simba Sports Club alikuwa nafasi ya pili akiwa na alama 61, tofauti ya alama 13 na bingwa, na hii ikiwa ni mara baada ya michezo 30. Azam FC wakimaliza kunako nafasi ya tatu ya msimamo wa ligi kuu ya soka ya kandanda ya NBC wakiwa na alama 49, lakini Geita Gold wakiwa na alama 46 nafasi ya 4, Namungo walimaliza katika nafasi ya tano wakiwa na alama 41, Kagera Sugar walimaliza katika nafasi ya sita wakiwa na alama 39, Coastal Union wagosi wa Kaya walimaliza katika nafasi ya saba wakiwa na alama 38, huku Polisi Tanzania wakimaliza katika nafasi ya 8 na alama zao 37, Mbeya City wakimaliza katika nafasi ya 9 na alama 37, wakati KMC wakimaliza katika nafasi ya 10 wakiwa na alama 35. Dodoma Jiji walimaliza katika nafasi ya 11 na alama 35, Ruvu Shooting nafasi ya 12 wakiwa na alama 34, wakati Mtibwa Sugar wakimaliza katika nafasi ya 13 wakiwa na alama 31, huku Tanzania Prisons wakimaliza katika nafasi ya 14 wakiwa na alama 29, lakini Biashara United pamoja na Mbeya Kwanza zote zikimaliza katika nafasi ya 15 na 16 na zilishuka daraja kwa msimu ulioishia, ikiipa nafasi sasa Ihefu kuweza kupanda kunako ligi kuu ya soka ya kandanda ya NBC pamoja na Singida Big Stars. Msimu mpya ndo huu hapa unaanza, timu zikiwa zimesajili kweli kweli, kila mmoja akiwa na matamanio ya kufanya vizuri, nasi tunatamani kuona ushindani mkubwa kuelekea msimu huu ambao unaanza rasmi hii leo. Lakini ratiba ya michezo ya raundi ya kwanza kabisa hii leo, Ihefu Mbogo Maji wataanza kusakata kabumbu dhidi ya Ruvu Shooting saa 10 kamili jioni katika dimba la Highland Estate pale Mbeya. Lakini Namungo FC saa 1 kamili usiku watakuwa kibaruani dhidi ya Mtibwa Sugar katika dimba la Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam. Wakati huo siku ya kesho Singida Big Stars watakuwa kibaruani dhidi ya Tanzania Prisons majira ya saa 8 kamili mchana katika dimba la Liti Stadium pale Singida, na Polisi Tanzania watakuwa kibaruani Sheikh Amri Abeid Kaluta jijini Arusha dhidi ya Young Africans ambao ni mabingwa watetezi wa ligi hii siku ya kesho. Dodoma Jiji watakuwa kibaruani saa 10 kamili jioni dhidi ya Mbeya City tarehe 17 dhidi ya Mbeya City katika dimba la Liti Stadium. Wakati Coastal Union tarehe 17 watakuwa kibaruani saa 10 kamili jioni dhidi ya Kino Boys saa 10 kamili katika dimba la Sheikh Amri Abeid jijini Arusha, na Mnyama Simba tarehe 17 majira ya saa 12 na dakika 15 jioni watakuwa kibaruani dhidi ya Geita Gold katika dimba la Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam, huku Azam FC wakishuka Azam Complex Chamazi Mbande jijini Dar es Salaam saa 2 na dakika 15 dhidi ya wana Nkurukumbi Kagera Sugar. Kwa hivyo ndivyo ilivyo, timu zote zikiwa zimesajili, timu zikiwa zimejiandaa vizuri, na sisi tunategemea kuona ligi yenye ushindani, ligi bora zaidi ambayo pengine haijawahi kushuhudiwa katika misimu iliyopita. Ukiangalia vilabu vyote vimesajili wachezaji wakubwa, wachezaji wazuri, kuona sisi tunataraji kuona ligi nzuri yenye ushindani mkubwa ambayo itafanyika mara baada.
Baada ya kukupa listi ama ratiba nzima ya msimu huu inayoanza rasmi hii leo, unaweza ukashare nami komenti yako hapo, niambie nani unamuona akishinda, magoli mangapi na msimamo tu kwa raundi hii ya kwanza, unamuona nani akiongoza msimamo huu. Share nami komenti yako hapa, lakini hakikisha pia umesubscribe channel hii, like, share ili uendelee kuwa miongoni mwa wale wanaopata taarifa mbalimbali za kimichezo na burudani. Hii ni JAhctive TV, tumekuchagua na tutakuhudumia.